Pamoja na kwamba tungeweza kupata mafunzo, lakini swala la usalama ni muhimu. Tuendelee kuwa nalo kichwani na tujue sisi tunabeba wajibu wa kwanza wa kiusalama katika maeneo yetu. Na tangu sheria zibadilishwe katika sheria ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, sasa ni kamati ya usalama ya wilaya. Sheria ya Baraza la Usalama wa Taifa ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2013 katika kanuni inaeleza masuala ya usalama ni mambo yote mtambuka yanayogusa jamii, ikiwa ni pamoja na yale yanayohusu uhai wa mtu, usalama wake, lakini pia masuala yake ya afya na yanapotokea majanga, lakini usalama wa mali na maeneo kwa ujumla ni sambamba na ulinzi wa mipaka ya nchi, ambapo maeneo yale ambayo kuna kata nyingine ambazo ziko pembezoni, ukiacha Dodoma, kuna nyingine ambazo ziko zimepakana na nchi jirani. Hao ni wajibu wetu sisi wote, na hasa nyinyi watendaji, baada ya kubadilisha pia kwa siku iliyotolewa 2016 ya kuelekeza kwamba wenye viti wa mitaa sasa hawana mihuri, mihuri inabaki kuwa kwa watendaji, manake mmebeba wadhifa huo na wajibu huo. Kwa mkae mkijua kabisa kama linatokea vurugu yoyote kule, wa kwanza kuwauliza ni nyinyi kwenye hayo maeneo, na katika ngazi ya mitaa ni wenye viti wa mitaa. Kwa wajibu huo mnao. Sasa kwenye masuala haya ya kiusalama hamna namna ya kukwepa, na ndio maana mkapewa OCD, mmewapa polisi kata mpaka huko kwenye hayo maeneo kule. Kuna polisi kata, mnashirikiana nao vipi? Mnasaidiana nao vipi? Vikosi vya kiusalama kule mnashirikiana navyo vipi? Mnavipa support kiasi gani katika kuhakikisha wananchi wanabaki kuwa na amani na usalama, lakini pia masuala yote ya biashara. Kwa usalama huu tunauangalia kwenye masuala yote ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, miundombinu na kadhalika. Kwa msione tu scope ya usalama ni pale mtu ambapo amepigwa panga au amevamiwa au kuna majambazi au kuna wizi. Hapana, masuala ya usalama ni amani. Hata chakula kikiwa hakipo manake ni tishio la usalama. Je, watu wetu tunawahamasisha kulifanya kilimo? Mvua zinakuja zinanyesha, baada yake tunalalamika tu barabara inaharibu, lakini je, kwenye kilimo tunapata tija nayo? Ikitokea watu imetokea njaa, ni uzembe wa nani? Kwa sababu kiongozi, mvua imenyesha msimu mzima, unaona watu hawalimi, huhangaiki. Wanalima mazao ambayo hayana faida au hayawezi kukua kulingana na hali ya hewa, huhangaiki wala ushauri kwamba jamani, hapa tungelima mtama kwa hali ya sasa au tungelima zao fulani. Wananchi hatuwezi kuwaacha wapotee. Mazao ya biashara vile vile. Kwa hiyo ni swala mtambuka, na ndio maana hata kamati ya usalama sasa hivi tunaenda mbali zaidi. Sasa jambo la kwanza ni hilo. Sasa ya pili yanafanana na hayo ambayo ni ya kutekeleza wajibu. La pili ni swala la ugonjwa wa korona. Kwenye maeneo yetu ndio inatokea misiba aidha ya wagonjwa au isiyokuwa labda ya wagonjwa isiyothibitika, lakini kunakuwa na mikusanyiko bila kusimamiwa. Kwenye maeneo yetu kuna maeneo ambayo watu wanafanya biashara bila kufata masharti ambayo yamewekwa na wizara yetu ya afya. Wa kwanza kuuliza ni mtendaji, kwa sababu wewe kule ndio roho, ndio mtendaji mkuu kwenye eneo husika ambalo umepewa la kiutawala la kata. Tunazunguka kuangalia au mnasubiri mpaka OCD ndio apite, mkuu wa wilaya apite, au mshauri wa mgambo apite na viongozi wengine? Nyinyi mnatekeleza wajibu wenu kwa kiasi gani? Mnachukua hatua gani? Au mnaogopa kuchukua hatua? Janga hili lipo, lazima tukabiliane nalo kwa kadri serikali inavyoelekeza kila mara, na sisi ndio watekelezaji wa hii maelekezo yote yanayotolewa wizara, au ni mkuu wa wilaya amezungumza, mkuu wa mkoa au kiongozi yoyote, hata kama ni OCD amesema, ameelezea kuhusiana na swala la usalama fulani, lichukue wewe kwa sababu umemsikia OCD mwenyewe. Lichukue wewe kwa sababu mgambo wapo kule kwenye kata kote wapo. Ni nini mnakwama wapi? Mna mawasiliano ya moja kwa moja na OCD. Mtu amekaidi, amekiuka, andika, chukua ushahidi, mueleze OCD, anachukua hatua. Mambo yanakuwa soft. Lakini leo utegemee OCD umuone kila kata, haiwezekani. Tuna kata 41 na wakati tuna kata 41, kuna kata zizi za mjini tu hapa Ni pasua kichwa kweli kweli, kwa sababu matukio ni mengi na wakati wote anahitajika ni yeye mmoja peke yake. Kwa hiyo ndio maana katika uongozi tunakuwa na hierarchy na wengine wanakuwepo wa kutusaidia majukumu. Yaani sehemu ya kata yako wewe ndio OCD huko, wewe ndio mkuu wa wilaya, wewe ndio mkurugenzi, wewe ndio kila kitu. Si mnajua hilo? Mnajua hilo? Yaani nyinyi mna faida zaidi ya kutumia vyeo vyetu kuliko sisi. Mimi nikija kwenye kata yako lazima niulize mtendaji yuko wapi, si ndio? Lakini wewe ukiwa kule, wewe ndio OCD, wewe ndio mkurugenzi, wewe ndio mganga mkuu, wewe ndio kila kitu. Kwa sababu eneo lile mwakilishi pekee ni wewe. Na unapewa kabisa na mamlaka nyingine, unapewa na polisi kata ambao unazidi kuongezewa mamlaka, unapewa na mgambo unazidi kuongezewa mamlaka. Mnashindwaje kuchukua hatua? Kwa nini hamjiamini? Badala yake tuanze kupokea simu kutoka kata mbalimbali, jamani huku hali ni mbaya, wananchi wa kawaida wanaona. Lazima tuchukue hatua. La tatu ni bei ya sukari. Kwa mujibu wa sheria ya viwanda vya sukari, Sugar Industry Act sura namba 251, katika kifungu chake cha 4 inatoa mamlaka ya wizara kutunga kanuni au sheria, hasa kanuni. Na katika kanuni hizo kwa mwaka huu huu mwezi wa 4 mwaka huu, mwaka 2020, imetolewa bei elekezi ya sukari. Na bei hiyo elekezi ya sukari imeeleza katika kila mikoa bei zake. Kwa mkoa wetu wa Dodoma bei ni shilingi 2900. Kwa mfuko wa kilogramu 50 utauzwa shilingi 137,000 kwa bei ya jumla. Manake ukinunua 137,000 ukagawa kwa 50, manake utakuta kila kilo ya sukari anainunua kwa jumla kwa shilingi 2740. Manake 2740 mpaka 3000 ana shilingi ngapi faida hapo? Shilingi 60, 260, si ndio? Sasa unaenda mpaka shilingi 2900, manake ana faida ya shilingi 200 na ngapi? Na 50 faida. Kwa bei yetu hapa ni 2000 na mia ngapi? Na 900. Sasa 2900 kutoa 2740 ni shilingi ngapi? Si 250. Kwa hiyo ana faida ya shilingi 250 katika kila kilo. Sasa wapo wafanyabiashara wasio waaminifu wanafanya makosa yafuatayo. La kwanza, wanauza zaidi ya bei elekezi 2900. Hao wanafanya kosa kisheria na kusababisha kuwepo na aidha upungufu wa sukari au usumbufu kwa jamii kwa sababu bei sio sahihi. Lakini la pili, kosa la pili ambalo nalifanya, wapo wale ambao ukienda sukari ipo wanasema haipo. Wapo wafanyabiashara wakubwa na wadogo, anasema haipo. Lengo ni nini? Ni kutaka kuonyesha upungufu ule ili auze kwa bei ya kupaa. Kosa la tatu, wapo ambao wana leseni za biashara na wamegoma kufanya biashara ya sukari, hauzi sukari. OCD ukienda ukimuuliza kuna sukari, anakuambia siuzi. Kwa nini? Serikali imetuelekeza hiyo bei, hatupati faida. 250 hupati faida. Manake wamegoma kutuuzia sukari. Na kugoma huko manake wanataka kutengeneza sasa scarcity kwenye mtaa, ionekane sukari haipo, kitu ambacho sio kweli. Na leseni za biashara tumewapa sisi wenyewe kama serikali. Kwa hiyo anafuata bidhaa nyingine tu, eti sukari wamegomesha. Ni wamegoma hiyo. Fuatilieni hayo maduka ambayo yalikuwa yanauza sukari kwa sasa hayauzi sukari, tunachukua hatua. Kwa sababu ni kugomesha. Wewe ndio tumekupa dhamana ya kuuza sukari, tumekupa leseni, tumekuambia uza mahitaji yote ya nini? Ya jamii. Alafu leo umegoma. Kama umegoma, utuambie sasa leseni yako tufute, usije ukauza tena sukari milele na milele, ili maduka mengine yote yale yopo pale yauze sukari. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wananyanyaswa.
Kwamba ununue kwa 3,500 au 3,000, kama hauwezi basi mimi pia siuzi sukari. Hatuwezi kuwa na wafanyabiashara. Ni kosa kisheria mfanyabiashara kujipangia bei, price fixing kisheria ni kosa la jinai, na kosa hilo anaweza kulipa faini, na kama itaonekana anahujumu linabadilika linakuwa jinai na anaweza kupata kifungo vile vile. Kwa haya niliona ni muhimu sana niyazungumze, na naamini imani OCD ameeleza na nyinyi, amezungumza na nyinyi, lakini niliona kwenye haya walau ya kuanzia ni muhimu sana. La nne na la mwisho ni masuala sasa ya watoto wamefunga shule. Wapo watoto wa sekondari wanaingia kwenye mabaa, masehemu ya starehe, imekuwa wanaingia guest house. Hii ni mbaya. Tutakuja kujikuta tunafungua shule watoto wengi wana ujauzito. Lazima tukasimamie haya, tukasimamie mienendo ya watoto wa shule, kwa sababu shule zimefungwa kumbuka, lakini hawa bado ni wanafunzi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwalinda, tuna wajibu wa kulinda maslahi yao na tuna wajibu wa kulinda the welfare of the child. Huo wajibu bado tunaendelea kuwa nao. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa watendaji, hilo muendelee kuwa nalo. Mheshimiwa Mstahiki, karibu huku mbele. Karibuni. Kwa hiyo huo ni wajibu ambao hatuwezi kuukwepa.